Suala la ukatili kwa watoto limekuwa likiumiza vichwa viongozi mbalimbali wa serikali, lakini pia wadau mbalimbali wa maendeleo, ambalo kufuatia hali hiyo, shirika la Utu wa Mtoto wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma limewakutanisha wadau kujadili changamoto hizo zinazowakabili watoto katika kufikia malengo ya kupata haki jinai. Mmoja wa waratibu wa shirika hilo wilayani Mpwapwa, kaka Evans Anton, anasema kwamba malengo ya shirika hilo.
Dhidi ya watoto kwa maana nzima kuanzia upokeaji wa taarifa na zile kesi ambazo zinawasilishwa, masuala yote ya ukatili hasa lakini pia kuangalia upelelezi, kuimarisha upatikanaji wa haki jinai kwa mashauri ya watoto wilaya ya Mpwapwa, ambao tulianza mwaka jana huu mradi mwezi wa wataji walioko kwenye taasisi zinazoimarisha upatikanaji wa haki jinai ambao nimewataja polisi, mahakama, maafisa ustawi wa jamii pamoja na maafisa wetu wa upelelezi zaidi masuala yote ya kisera, kwa sababu mara nyingi tunafanya assumptions ambazo sio nzuri. Mgonjwa anapelekwa hospitali, mtu amebakwa, badala ya kuanza kumhudumia sawasawa na miongozo na sera zetu za kiafya zinavyotaka, unaanza kumuuliza labda fulani. Kama unakwama mahali, unauliza kwa wenzako. Lakini pia tuna wataalamu ambao labda walikuwa wanaogopa kuhudhuria mahakamani. Mimi ni daktari, nikienda mahakamani nitapoteza. Ambayo imetusaidia, tumefikia zaidi ya watu 5,000 kwa maana nzima ya kuwapa elimu wajue madhara ya ukatili.
Na tumekuwa tukishughulika nazo na title zetu zinasoma na heading zetu na kama ambavyo umewasilisha hapo, lakini mimi nafikiri kwamba tungetafuta namna ambavyo tutamrescue huyu mtoto asikutane nazo sasa, yaani kutengeneza strategies na approaches ambazo zitafanya hawa watoto wasikutane na changamoto hizi za kingono.
Ni la kimfumo. Mathalan, katika ngazi ya shule ambapo mtu anakaa na mtoto, ambapo labda ukatili unatokea, kuna uhusiano upi kati ya shule na wewe? Kama mkuu wa shule, nafasi yako kisera ni kumtambua mtoto mjamzito, ni kumtambua tu. Mimi sishtaki uongozi wa shule na vyuo, mtoto akipata mimba, jawabu lako ni moja tu, sitaki kujua nani amempatia.
Zaidi na mahakama kwa maana ya kuwawezesha wale mashahidi wanaokuja kutoa ushahidi. Akifika mara ya kwanza lese amekuja kutoa ushahidi na kesi na kuwezeshwa kwa maana ya kupata pesa hii safari hiyo.
Yanatokea hivyo kwa sababu kunakuwa hakuna connection ya moja kwa moja ya hizi taasisi. Mimi labda nijaribu kuzungumzia experience ya Kibaha kipindi tunafika. Ofisi ya mtendaji na mambo yake, kituo cha polisi na mambo yake, kituo cha afya wana mambo yao, mahakama wana mambo yao. Yaani kipindi hicho kulikuwa hakuna namna yoyote kukawa na connection ya hizi taasisi zote zikakutana kwa pamoja, kwa sababu zilikuwa zinahisi kila mtu kwa sehemu yake yeye ni mamlaka kamili.
Kama ni raia aende polisi akatoe lalamiko lake ili kesi ifunguliwe. Endapo itakuja kesi mahakamani na kufunguliwa, ndipo utapoikuta hiyo kesi mahakamani, lakini hivi hivi hautaikuta. Za rape na impregnating tunasema kuwa the best evidence inakuja kwa mhusika yeye mwenyewe of course, lakini lazima kuwa kuna collaboration with other witnesses.
Unapoanza kushughulikia hii kesi kama hiyo, mfano labda mtoto kapata ujauzito au aidha kabakwa, kwanza mtoto mwenyewe hatoi ushirikiano. Kwa hiyo mpaka yani aje atoe ushirikiano ama aseme azungumze jambo lolote, tayari mnakuwa mmeshatumia nguvu nyingi sana kumshawishi, kumbembeleza, kumcounsel, basi anaweza akazungumza. Lakini pia.